بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Tunaendelea na darasa yetu ya TAFSIIRI YA QUR'AAN Al-Karim na tarjama yake katika SUURATUL-ANFAAL. Bado tuko katika SUURATUL-ANFAAL, na leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaanza katika aya 38 ya sura hii, lakini tutarudi nyuma kidogo tupate mwelekeo wa kuendelea. Tutarudi kwenye aya 36 kwanza, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale waliokufuru wanatoa mali zao ili wawazuie watu na dini ya Allah. Hakika wale waliokufuru wanatoa mali zao ili wawazuie watu na dini ya Allah. Fasayunfiqunaha, watazitoa hizo mali. Thumma takunu alaihim hasra, kisha yatakuwa juu yao majuto. Mali zao watazitoa kisha watajuta, na hizo mali zitakuwa ni majuto juu yao siku ya Kiyama. Thumma yughlabun, kisha watashindwa, hawatafanikiwa katika kuizima nuru ya Uislamu, watashindwa. Uislamu utaendelea na wao watabaki katika udhalili. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adhallin, hakika wale ambao wanampinga Allah na mtume wake, hao watakuwa katika walio madhalili, watakuwa ndani ya kundi la watu madhalili, kwa sababu kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, ameshaandika, ashahukumu Allah kwamba nitashinda mimi na mitume wangu. Jambo letu litakuwa la ushindi sisi, ushindi utakuwa ni wetu. Kwa hizo mali fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun, watazitoa hizo mali kisha yatakuwa juu yao majuto, kisha watashindwa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na wale waliokufuru kwenye jahannam watakusanywa, watarundikwa kwenye jahannam, watakusanywa kwenye jahannam. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, ili awapambanue Allah, ili Allah awapambanue walio wabaya na walio wazuri. Liyamiza Allah, kweli liyamiza hapo ni mutaalliqun bi yuhsharun, libayani anna min hikmati hashrihim ila jahannama an yatamayyaza al-fariq al-khabith min an-nas min al-fariq at-tayyib fi yawm al-hashr. Hiyo liyamiza hapo ilipo imetaallaq na kauli yake yuhsharun, Kwa ajili ya kubainisha kwamba katika hikma ya kukusanywa kwao kwenye moto wa Jahannam ni kupambanuliwa kundi lililokuwa baya katika watu lipambanuke na kundi lililokuwa zuri siku kufufuliwa. Kwa hiyo Allah atataka kuwapambanua wao, wayaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'dhin, na wafanye wabaya baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Lengo na makusudio ya kukusanywa, wa in ikhtalafat asnafuhu fi majma'in wahid, wakusanywe mahali pamoja japokuwa aina zao na namna zao zimetofautiana. Liziadati tamyizihi ani tayyib, ni kwa ajili ya kuzidi kule kupambanuka kwao, wapambanuke na vile vilivyokuwa vizuri. Walitashhiri man kanu yusirruna al-kufr, na kwa ajili ya kulitangaza jambo la wale waliokuwa wakifanya ukafiri kwa siri. Kuna wengine walikuwa wakijificha ficha, watakusanya na wale, ala kumbe na hao pia walikuwa na wale, ikawa walikuwa wanafanya siri. Wayudhihiruna al-iman, na walikuwa wanadhihirisha iman, lakini walikuwa wanaficha ukafiri. Kwa hiyo watafanywa pamoja. Wa fi jam'ihi bihadhihi al-kayfiyya tadhlilun lahum wa ilamun, na kuna katika kukusanywa katika namna hii kuwadhalilisha wao, kwamba hao walikuwa wakijificha ficha wajifanya katika sisi ni wenzetu, kumbe na wao wako pamoja na kina Abu Jahl, kwa waonekana wako pamoja na wale. Ni kuwadhalilisha na kuwapa maumivu. Fayarkumahu jami'an, kisha awarundike wao wote kwa pamoja. Fayaj'alahu fi jahannam, awaweke katika jahannam. Ulaika humul khasirun, hao ndio waliopata hasara. Ulaika humul khasirun, hao ndio waliopata hasara. Sasa leo tutaanza hapa, qul lilladhina kafaru. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awafikishie hawa jamaa zake. Qul ya Muhammad likufari Quraish, ewe Muhammad waambie makafiri wa Kiquraish. Qul lilladhina kafaru, waambie wale waliokufuru, in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf, yughfar lahum ma qad salaf, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale waliokufuru wakikoma watasamehewa yaliyopita. Ndio jawabu ya in yantahu, jawabu ya sharti in yantahu yughfar. Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale waliokufuru wakikoma, yani wakaacha ukafiri wao, watasamehewa yaliyopita. In yatruku al-kufra wa qital al-mu'minin yaghfiru Allahu lahum ma qad taqaddama min kufrihim wa ma'asihim, wakiacha ukafiri, wakikoma wakaacha ukafiri na wakaacha kuwapiga vita waumini, Allah atawasamehe wao yale yaliyotangulia katika ukafiri wao na maasi yao. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie enyi waja wangu ambao wamefanya israfu kwenye nafsi zao au juu ya nafsi zao, msikupuke katika rehma ya Allah, msikate tamaa. Kukupuka ni kukata tamaa. La taqnatu, msikupuke, msikate tamaa, min rahmatillahi, na rehma ya Allah. Kwa nini? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Amr bin al-As radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Amr bin al-As, ama alimta anna al-islama yahdimu ma kana qabla, hivi ukujua wewe Amr kwamba Uislamu unayavunja yaliyokuwa kabla yake? Kwa in yantahu, wakikoma wakaacha ukafiri, wakaacha kuupiga vita Uislamu na kupigana Waislamu, yughfar lahum, watasamehewa wao ma qad salaf, yale yaliyotangulia. Wa iyaudu, na wakirudia, wa iyaudu, na kama wakirudia, faqad madat sunnatul awwalin, basi ilishapita ada ya wale wa mwanzo. Wa iyaudu Na kama wakirudia wakarudia tena kuwapiga vita Waislamu, wakarudi tena kwenye ukafiri, faqad madat sunnatul awwalin, basi ilishapita ada ya wale wa mwanzo. Faqad madat, basi ilishapita sunnatul awwalin, ada ya wale wa mwanzo. Aywa in ya'ud haula'i almushrikuna min quraish ila qitalikum, wakirudia hawa washirikina wa Kikuraishi kuwapiga vita nyinyi, wayastamiru ala kufrihim, na wakaendelea juu ya ukafiri wao, faqad madat tariqatuna fi ihlakina kuffara Quraish fi yawm Badr, ishapita ile ada yetu na njia yetu katika kuwaangamiza kwetu makufari wa Kikuraishi ile siku ya Badr. Tutarudia tena wa ihlaki ghairihim min al-umam al-madiya, na kuwaangamiza wengine wasiokuwa wao katika umma zilizopita. Shani yetu ishapita katika hilo na ada yetu inajulikana. Wanaoendelea kwenye kufuru namna tunavyowafanya. Fahal yanzuruna illa sunnata al-awwalin falan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Awalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa. Katika sura Fatir Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawangojei hao isipokuwa ada ya wa mwanzo, ada ya wale watu wa mwanzo, na wala hutaikuta ada ya Allah kuwa ina mabadiliko yoyote, na wala hutaikuta ada yake Allah iko katika kubadilika, kwani wao hawatembei katika ardhi, katika nchi, wakaona namna gani ulikuwa mwisho wa wale waliokuwa kabla yao, na hao walikuwa kabla yao walikuwa ni wakubwa zaidi kuliko wao kwa nguvu. Wakanu ashadda minhum quwwatan, walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao hao waliotangulia, lakini tuliwaangamiza. Sasa wajue kwamba kuna utaratibu na ada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa aina kama yao. Waqatiluhum, napiganeni nao. Waqatiluhum, napiganeni nao, hatta la takuna fitnatun, mpaka isipatikane shirki. Moja ya tafsiri zake fitna kwa maana ya shirki hapa. Hatta la takuna fitnatun, mpaka isipatikane fitna yoyote. Hatta la yakuna fil ardi shirkun yuftanu bisababihi an-nas, mpaka isipatikane katika ardhi shirki yoyote. Imeitwa fitna kwa sababu watu hufitiniwa na shirki, na watu wanakuwa ni wepesi kukubali shirki. Na ukisoma tarikhi ya awwalin kwenye Qur'an utaona namna watu kitu kidogo tu kinawaingiza katika shirki, na hawataki kuiacha shirki. Mitume wamepambana, wengine wakauawa na watu wao kwa sababu tu wanawakataza shirki, lakini wote walifukuzwa na watu wao na jamaa zao katika miji yao kwa sababu ya kuwakataza shirki. Nabiullahi Ibrahim Khalilur Rahman alayhi salatu wassalam, baba yake mzazi amwambia, kama Ibrahimu wewe hutakoma, la arjumannak wahjurni maliya, nitakupiga kwa mawe, nitakupopoa kwa mawe wewe Ibrahim. Kazi kila siku kataza shirki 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 shirki, huna jambo jingine wewe. Kama hautakoma wewe nitakupiga mawe mimi, nikalie mbali tena, kaa mbali na mimi. Ibrahim alayhi salatu wassalam hakuwa na hila tena, yaliyomsibu yaliyomtokea nyote mwayajua, lakini nini anawakataza watu wa shirki. Na sasa hivi ugomvi mkubwa na watu, kutaka kugombana na watu wakataze juu ya shirki, kwamba jamani, hii ni shirku billah, msifanye jambo hili ni baya. Sasa piganeni nao. Mtume swalla salam aambiwa apigane na jamaa zake Makuraishi wa Makka, ndugu zake, damu moja. Ukiwaunganisha watu wote Makuraishi ni ndugu, kwa sababu wote watokana na nani? Na Quraish. Quraish ni nani? Nani anamjua Quraish? Katika nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ta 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 mpaka fika mtu aitwa Quraish jina lake, kabla hajafika kwa Ismail. Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manafi ibn Qusay ibn Kilab. Semen ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib, wa 12 ibn Fihri. Huyu Fihri wasmuhu Quraish wa ilayhi tunsabu al-butun al-qurashiyya. Mwenye barzanji asema hivi, wasmuhu Quraish wa ilayhi tunsabu al-butun al-qurashiyya, na jina lake ni Quraish na kwake yeye ndio yananasibishwa yale mafuko yote ya Quraish, kwamba yule Mquraishi basi wote watakana nani? Na Fihr. Sawa. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, jina lake kiitwa Shaybatul Hamd, wasmuhu Shaybatul Hamd, humidat khisaluhu as-saniyya. Ibn Abd Manaf, Ibn Abd Manaf jina lake nani? Wasmuhu Amr, sio? Ismuhu Amr. Ibn Hashim, Abd Manaf, Abd al-Muttalib bin Muhammad bin Abdullah bin Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, ismuhu Hashim, jina lake ni Amr, na yule jina lake Al-Mughira, ibn ismuhu Hakim. Sawa. Alafu baada ya Abd Manaf ibn Qusay. Kwa nini ameitwa Qusay? Tunasema wasmuhu Hakim. Naam, wasmuhu Hakim, summiya liqusay litaqasihi fi biladi Qudaa al-Qasiyya. Alikuwa kikambali huko katika miji ya Qudaa, inaitwa Qusay. Haya, alhasil kwamba Quraish ni watu wote waliozalikana na Fihr, watu wote ambao nasabu yao imepita kwa Fihr, basi hao ni kina nani? Ni Quraish. Kwa hiyo Taim, kabila la kina Abu Bakar, Quraish. Adi, Banu Adi ni Makuraish, kabila la kina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu kutokana na Fihr. Banu Umayya ni Makuraish, tena ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hao ni watoto wa Abd Manaf. Banu Umayya. Taja kile kabila la Quraish ulijua wewe kutoka kwa Fihr. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ni ndugu zake, damu moja, kwenda mbili tatu ni mpaka 12 hapo ukifika utakuta huyo ndo Quraish mwenyewe. Lakini tumeanza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukianza kwa baba yake utapata kama 11 hivi. Jamaa mjue mambo haya. Kama nasabu zenu hamzijui basi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amewashinda watu. Haya, turudi kwenye darasa yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa waqatiluhum, yani qatilu ayuha almu'minuna alkuffara, kufara Quraish, hatta la takuna fitnatun, ay hatta la yakuna fil ardi shirkun yuftanu bisababihi an-nas, mpaka isipatikane katika hii ardhi shirki ya aina yoyote ambayo wanafitiniwa kwa shirki hiyo watu. Hatta la takuna fitnatun, mpaka isipatikane katika ardhi fitna yoyote, shirki yoyote. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni ya Allah tu, na iwe dini yote ni ya Allah tu, dini ibaki kuwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in intahaw, na kama wakikoma, fa in intahaw fa inna Allah bima ya'maluna basir, kama wakikoma basi hakika Allah kwa wanaoyatenda ni mjuzi. Wakikoma wakaacha shirki na wakasilimu, Allah subhanahu wa ta'ala halitajificha jambo lao kwake, anayajua mambo yote. Waacheni sasa hapo. Fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata fakhallu sabilahum, ikiwa watatubu na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi waachieni njia yao, waacheni huru. Inna Allaha ghafurur rahim. Wa in tawallaw, na wakikengeuka, yani wakawa Hawakutaka kurudi katika mstari, wakageuka nyuma ya migongo yao. Wa in tawallaw, na wakikengeuka, fa'lamu anna Allaha maulakum, basi jueni kwamba Allah ndiye mtetezi wenu. Fa'lamu anna Allaha maulakum, basi fahamuni, jueni kwamba Allah ndiye mtetezi wenu, ndiye msimamizi wenu, ndiye waliyukum wa sayyidukum alladhi yu'inukum wa yansurukum alayhim, ambaye ndiye atakayewasaidia na kuwatetea dhidi yao wakiwafanyia khiana au wakagoma kurudi katika haki, wakaendelea na uadui wao dhidi ya Uislamu na Waislamu, wakapanga njama zao, wakaendelea na shirki yao, wakafanya kampeni zao za kueneza shirki katika ardhi, isipatikane tauhid, wakafanya mukawama. Nyinyi msihuzunike, fa inna Allaha maulakum, hakika Allah ndiye mtetezi wenu. Ni'mal maula, mtetezi aliye bora ni yeye. Fasiri kwa maana bora ya mtetezi ni yeye. Ni'mal maula, bora ya mtetezi ni yeye. Kitu kina Kiswahili cha sawa sawa, maneno yaliyonyooka, mtetezi aliye bora ni yeye. Wa ni'man nasiru, na mwenye kunusuru aliye bora ni yeye. Allahu azza wa jalla ni'mal mu'inu li awliyaihi, ndiye msaidizi bora kabisa kwa watu wake. Wa ni'man nasiru lahum wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Tosha Allah kuwa yeye ndiye mtetezi na yeye ndiye ametosha Allah kuwa ni mwenye kunusuru. Wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Kamataneni na kamba ya Allah, yeye ndiye mtetezi wenu. Basi mtetezi aliye bora zaidi ni Allah, na mnusuru mwenye kunusuru kwa ubora zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utetezi wake unapokuja ni utetezi uliokamilika, nusra yake ni nusra iliyokamilika, hata wanyima nusra Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye pamoja na nyinyi maadamu nyinyi mko pamoja na yeye. Yeye yuko katika kuwanusuru nyinyi maadamu nyinyi mko kwenye kuinusuru dini yake. Na waumini hawana mtetezi isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala, na makafiri hawana wa kuwatetea. Dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirin la maula lahum. Hilo ni kwa sababu kwamba Allah ni mtetezi wa wale walioamini, na kwamba makafiri hawana watetezi, hawana wenye kuwatetea. Tusema lakini wao wana nguvu, nguvu zao ni za mpito hata hapa duniani. Wacha huko akhira, hawana nguvu kabisa huko akhira. Hapa duniani nguvu zao ni za mpito. Walikuwa na nguvu katika zama fulani, wakati wa mwanzo wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla yake, lakini ulipodhihiri Uislamu, makafiri walikuwa madhalili kwa miaka mingi, kuruni, hawana nguvu, wanafanya njama za kishirikina, lakini hawafanikiwi mpaka karibu tu hapa miaka haifiki hata 300, daula ya kufri ikawa inapata nguvu duniani kwa sababu ya dhaifu iliyotokea kwa Uislamu. Kidogo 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 wakapata nguvu. Pengine jambo likaendelea miaka 100, miaka 50, wallahu a'lam, lakini ni kipindi cha mpito. Sisi tuamini kwamba Uislamu utasimama mahala pake, lakini Uislamu ulikuwa na nguvu kuruni, karne nyingi tu, katika zama zote za mitume, na mwisho pia kutakuwa hivyo. Walaqibatu lilmuttaqin. Kwa hiyo sisi tumekuja kukuta kipindi kigumu, kipindi ambacho Uislamu umezidiwa nguvu kwa namna fulani katika dhahiri yake na njama za makafiri, na ulimwengu umeshikiliwa na duwali za kufru. Wao ndio wenye nguvu na wao ndio kuyapanga mambo, wampiga wamtakaye, wamnyang'anya wanemtaka, wanamzuia wanemtaka, wanamruhusu wanemtaka. Ni kipindi kifupi tu cha mpito kimetukuta sisi, lakini asli Ni kuwa wao ni madhalili. Sisi tuamini hivyo, na jambo hili litaondoka, lina muda. Lakini pamoja na hayo, kipindi cha udhalili na uzito, nusra ya Allah iko hapo hapo pia, kwa mtu mmoja mmoja, kwa vikundi vidogo vidogo, hivyo hivyo nusra ipo. Allah hata uangamiza Uislamu na mafunzo yake yataendelea kuwepo pamoja na nguvu walizokuwa nazo. Ndio maana nikawauliza juzi hapa, hivi makafiri wakiamua kuwaua Waislamu wote kwa nguvu walizokuwa nazo, waweza hawawezi? Kidhahiri kwa macho waweza, wakiungana tu baadhi ya watu wakapita nchi baada ya nchi, mji baada ya mji. Kwa nini hawafanyi hivyo? Kitu gani kinawazuia? Anayewazuia ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hawataweza. Hata wakitaka hawataweza. Pengine katika jaribio hilo itakuwa ndio kwenye kufeli kwao na kuanguka kwao. Uislamu hautakwisha. Na ukitaka kujua hilo ni pale lilipotokea balaa la Tatar katika diari almuslimin miaka ile, kama anavyosimulia al-Imam Ibn al-Athir rahimahullah ta'ala. Anasema tukio hili halijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia na halitatokea. Na njama zilikuwa ni kuufyeka Uislamu wote uishi wote. Yaani Uislamu ungeisha tangu karne ya 6 sio 7, kwa zile njama na ile hali iliyofikia katika udhalili na unyonge kwa Uislamu na nguvu kubwa iliyotokea ya kuumaliza Uislamu. Lakini baada ya hapo walifeli na nguvu zao zikaanguka, na wakaja watu wengine wataalamu kabisa wa kunusuru Uislamu, kina Ibn Taymiyyah, kina nani, kina nani walikuja baadaye. Uislamu umerudi. Bali katika watu walioshiriki kuwapiga Tatar ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, aliongoza jeshi la watu wa Sham. Haya, turudi katika darasa yetu. Kwa hiyo wapigeni wao mpaka isipatikane shirki na iwe dini yote ni ya Allah tu. Kama wakikoma, basi hakika Allah kwa wanaoyatenda ni mjuzi, na wakikengeuka, basi jueni kwamba Allah ndiye mtetezi wenu. Mtetezi aliye bora ni yeye, na mwenye kunusuru aliye bora ni yeye.